Haya, tunaanza patanisho na ningependa kumpigia Bwana Henry Mazecha atuambie nini ilitokea hapo, kwa sababu anasema eti walikosana na mke wake baada ya mama mkwe ama mamake kumtusi mke wake, na anasema hiyo ndio ilileta shida pale na wakakosana, mke wake akaenda zake hadi wa sasa hajaweza kurudi.
We will disobey.
Kwa hivyo wacha nimtafute tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kupatikana.
Hello.
Mazecha, habari gani?
Yeah, mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Pole Ghost Mulee yuko leo.
Yeah.
Lakini itabidi tuendelee kukusaidia. Kwa hivyo unasema mke wako alienda baada ya mamako kumtukana.
Alitukana na mama yangu. Na kuna ni kama amekuwa akitusiwa
Oh, mama amekuwa kimtusi.
na amekuwa akilaumu mama yangu. Na nilisolve hizo vitu, nilikuja nikakaa chini na mamangu hapo awali nikamuuliza kama kuna shida kama hiyo. Akaniambia hakuna shida, lakini mimi kuna siku nilisikia akimtusi.
Oh, kwa hivyo wewe umeshuhudia, unajua kwamba ni kweli amekuwa kimtusi. Ulichukua hatua gani?
Kwa sababu tulikuwa tumeenda nyumbani kutoka Nairobi before corona ilipoanza.
Okay, nakuuliza ulichukua hatua gani?
Nilimwambia wakati alitusiwa, nilifanya kumwambia angojea tufanye kurudi Nairobi kwa sababu tulikuwa tunajenga huko nyumbani. Ndio kwa sababu kuna shamba ingine iko kule, tukienda Nairobi tutafuta pesa tujenge pali
Okay, ndugu yangu bwana Mazecha, sitaki kupata maelezo mengi kuhusu mambo mengine.
yeah.
Na nauliza tu ulichukua hatua gani baada ya kugundua kwamba mke wako anatusiwa.
Yeah.
Hilo tu, hiyo mambo mengine usieleze, si lazima ueleze kila kitu. Wakenya wataki kujua mambo mengine ya mashamba na mambo kama hayo. Tuambie tu hatua gani ulichukua baada ya kugundua kwamba mke wako alikuwa anatusiwa.
Okay, nilienda nikauliza mama na mama aliniambia ni kama mke wangu alikuwa na madharau kwake.
Okay, kwa hivyo mama anasema mke wako alikuwa na madharau, eh? Haya, tunapozungumza hivi mke wako yuko wapi?
Kwake. Mke wangu yuko nyumbani.
Na mmekuwa mkiongea?
Tumekuwa tukiongea lakini amekuwa tu akiepa kwa kureply SMS zangu.
Okay, kwa hivyo hakupatii uhakika kama anarudi ama mambo iko vipi, eh?
Anipatii na asubuhi ndio ameniambia anaweza rudi.
Oh, amekwambia leo anaweza rudi. Okay, lakini hauna uhakika, ndio maana umetuma hapa Radio Jambo.
Sina uhakika manake nilikuwa narudi Nairobi next week.
Okay.
Ya, na nikamwambia tunaweza patana huko kwa sababu yeye ako nyumbani na mi bado niko nyumbani.
Okay, kwa hivyo unataka tumpigie tusikie kama ni kweli anarudi ama mambo iko vipi?
Yeah.
Okay, haya. Shikilia hapo kidogo namtafuta, usikate simu tafadhali, eh?
Yeah. Okay, asante.
Haya, na wacha nimtafute tuone mambo iko vipi. Na tunaendelea na patanisho hapa ambapo ningependa kumpigia mke wa Mazecha ama Henry ukipenda. Mke wake anaitwa Agnes, ili tuweze kusikia naye anasemaje.
Please enter your complete PIN number.
Waweze kupatana kwa sababu walikosania mambo ya kinyumbani pale ambapo anasema mama mkwe amekuwa kimtusi, na huyu kijana pia amethibitisha ni kweli yeye ameshuhudia mamake akimtusi mke wake, lakini mama mkwe naye anasema eti ni madharau. Wacha tumtafute Agnes.
The person you have called is not reachable.
Oh.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Sasa Agnes jamani, wacha uende kawa ni network
If you wish to leave a
Please enter your complete PIN number.
ama amezima simu. Na naomba Agnes, kwa sababu ametuambia huyu ndugu ametuambia kwamba ameongea asubuhi ya leo. Kwa hivyo naomba Agnes, ikiwa unatusikiza tafadhali shika simu yetu tuongee kidogo tu. Kama tayari mmepatana na huyu jamaa, labda aongee na mamake ama muongee pamoja, nafikiri kwamba inaweza kuwa suluhu. Acha nimtafute tena.
The person you have called is not reachable.
Sijui kama is not reachable ndio ile wanasema ni shida ya network ama mtu amezima simu.
We will notify you when the mobile
Hiyo sielewi. Wacha nirudi kwa ndugu yetu Bwana Henry. Henry,
Yeah.
mke wako nampigia simu lakini nasema not reachable. Sijui kama hiyo ni network ama labda amezima simu.
Ni network, manake kwa huko hakuna network sana.
Oh, hii ni shida ya network eh?
Ni shida ya network manake huwa nampigia saa zingine, mara hiyo inaniambia "I try to call you", ni network. Yeah.
Lakini sasa kama ni network itakuwaje? Kwa sababu nimejaribu mara mbili. Unataka nijaribu tena?
Jaribu tena, bwana Gidi.
Lakini labda nikuulize tu, mamako naye anasemaje? Ako tayari huyu mke wako arudi ama bado ako na shida na yeye?
Alipoenda mamangu hana shida kwa sababu niliita bradhangu, nikamwambia kuna shida ya mke wangu na mama yangu. Bradhangu alipokuja, alikuja akasettle hiyo conflict, tukasettle, nikaambia mam aheshimu tu mke wangu, lakini hakukuwa kwa ubaya, kwa sababu mama yangu kuna time mwingine alikuwa ametusi huyo mke wa bradhangu huyo wetu huyo. Kwa hivyo inaonekana ni kama alikuwa anakuanga na hiyo tabia ya kutusi wanawake.
Anakuwa na tabia kutusi wanawake. Okay, wacha nijaribu kupigia mkako tena eh?
Yeah.
Haya, jamaa anasema mamake ana tabia kutusi wanawake. Ametusi mke wa ndugu yake na pia ametusi
Please enter your complete PIN number.
huyu mke wake. Wacha tujaribu kumpata Agnes tena. Huende kawa labda ni shida ya network, lakini tunajaribu kadri ya uwezo wetu ili tumpate.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hata kama ni network jamani, hii inakuwa sasa ni shida. Sijui nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Haya, wacha nijaribu tena mara nyingine tena. Network, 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 shida ya network. Ikishindikana basi itabidi tukubali na labda tuzungumzie hii kesi, kwa sababu nafikiri kwamba ni kesi ambayo ina mafunzo mengi. Ah, imeingia. Halo Agnes.
Ya,
Habari gani?
nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ya,
Na kuna huyu ndugu anaitwa Henry Mazecha.
eh,
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anasema mmekosana kidogo, lakini anasema labda kuombe msamaha ili muone vile mnaweza rejesha uhusiano.
eh,
Ako hapa kwa line. Henry, hebu ongea na mke wako Agnes.
Yes. Hello, sweetheart.
yes,
How are you?
I'm fine.
Okay, nimeona nipitie Radio Jambo
Uh-huh.
ndio watu weze kutupatanisha, manake nimeona imekuwa ikishindikana.
Eh,
Tuone itakuwaje. Mi naomba kama nilikukosea na kama manake ulikuwa unalaumu sana mama yangu kutusi,
eh,
naona niombe msamaha na kuja tukae chini tuzungumze
eh, eh.
na tusuluhishe hiyo maneno. Hello.
Ya, nakupata.
Mimi nilikuwa naona unisamee kama kuna makosa nilikukosea,
Mm.
na ukuje tukae chini tuzungumze.
Unajua mi nishakusamehe.
Okay.
Shida ni ile hutaki kukubali makosa yako na ukubali makosa ya mamako, ukubali kwamba mamako ako na makosa, wewe mwenyewe unamtetea. Unajua hapo inakuwa ngumu.
Na si nilikubali mama yangu ako na makosa na nikakwambia tutasuluhisha hiyo maneno.
Bado hujakubali mamako ako na makosa, unaendelea kumtetea, na hiyo unanionyesha kwamba mko kimoja.
Nilimtetea kivipi? Si juzi nilikuwa na bradangu juzi, tukiwa huko wakati tulikuwa tunaenda huko kotini, na nilimwambia, aliambiwa tu pia na pia aliambiwa na andi yake na andi yangu aliambiwa na ameambiwa na kila mtu hapo, na hata Faidi wote wamemwambia, wakamwambia waache kutusi Agnes, kwa sababu
Okay, na wewe
niliwaambia wote chenye kilikufanya uende na wakakubali na wakasema kwa sababu wanajua mamangu vizuri, wanajua tu shida pale ilikuwa, na wakampigia simu hata
Inakuwa ngumu kuelewa kwa sababu wewe mwenyewe unatetea mamako, wewe mwenyewe hutaki kukubali makosa yako na uombe msamaha na inakuwa
Okay, niambie makosa yangu basi.
makosa yako Henry, we ni mtu mwongo sana na nimekuvumilia for long, nimekuvumilia tu sana sana sana, na unajua eh?
Okay.
Unajua tu makosa yako mwenyewe unajua, na nimekuvumilia sana, nimevumilia mama yako kama mimi mtu mzima naelewa na
Si niambie basi makosa yangu. Mama yangu ashaoniwa, na kama ni saidi ya mama yangu nakwambia hakuna issue hapo kwa sababu
Hata wakimuona, acha nikwambie, hata wakimuona na we bado uko na unasaidi na yeye, hakuna venye tunaweza endelea. Nilikwambia
unaweza thibitishaje na side na yeye? Unaweza thibitishaje na side na yeye?
Okay, jana ulisema aje? Jana ulisema aje?
Okay.
Na mimi napenda kuongea huyo kweli. Jana ulisema aje?
Wacha niingilie kati kidogo. Agnes,
Ya?
unasema eti huyu ndugu akutetei pale wakati mamake anakuingilia ama anakutusi.
Ye huwa haingililii, na kama huwa anaingililia, huwa anaingililia late,
Late na anatetea mama.
huwa most of the times anasaidi na mamake.
Anasaidi na mamake. Kwa hivyo hiyo ndio ilikukera.
Inanikera, na pia yeye ako na makosa. Mi hupenda kuongea ukweli kwa sababu vizuri mtu ambiwe ubaya wake ama makosa yake arekebishe. Na mimi
Kwa hivyo makosa yake umesema ni gani? Yeye ni muongo kwa sababu nimesikia ukisema hivyo eh?
yeye ni mwongo sana, na mimi kama mwanamke na mimi kama nampenda, nimemjaribu abadilike,
Okay. Kwa hivyo ungependa aweze kujirekebisha, awache uongo.
aache uongo,
Okay.
pia mamake abadilike,
Pia mamake abadilike,
sababu unaona Gidi, acha nikwambie, kiwa pale mimi ni mgeni, si ndio?
Wewe ni mgeni kwa hiyo boma,
Na can you imagine uko kwa boma na watu wenye uko na ni wao nilikuwa naishi na wao, yeye na mama yake kwa pale, mamake akikupiga hii side, naenda kwa mzee anakupiga hii side, unaona? Sasa unabaki hapo katikati, unaumia na unaona hauna maana kwa ile boma.
Wewe ndio unaumia pale. Kweli.
Inabidi tu utoke, na mtu unajaribu kumwambia fulani rekebisha, rekebisha.
Okay. Haya, kwa vile time inaenda, Agnes, na ningependa tumalizie hii kesi. Sasa msimamo wako ni gani? Nimesikia timu uliongea leo ukasema kwamba unarudi leo. Utarudi ama bado kidogo?
Alikwambia nilisema nitarudi leo.
Aliniambia mliongea leo ukasema utarudi.
Mi unajua nilikuwa na mpango niende Nairobi,
Okay.
na yeye pia ako Nairobi, anaenda Nairobi.
Kwa hivyo ungependa mkutane Nairobi muongee.
Ningependa tukutane tuongee, kama anatarekebisha ni sawa.
Kama atarekebisha pia utachukua mkondo mwingine, eh? Haya, bwana Henry.
Yep.
Mkako anasema mkutane Nairobi kwa sababu wewe pia ulikuwa umepanga kusafiri kuja Nairobi na yeye pia amepanga kuja Nairobi.
Yeah. Yep.
Basi nafikiri kwamba mnaweza kaa chini mjadiliane na muone vile mnarekebisha makosa yenu ili muweze kurudiana, kwa sababu mke wako ni kama anangojea tu wewe urekebishe maneno hapa na pale. Kwa hivyo nafikiri kwamba hiyo itakuwa sawa ikiwa mtakuwa mnazungumza mmalize hayo mengine ambayo yamebaki.
Okay.
Hiyo itakuwa sawa.
Itakuwa sawa kabisa.
Okay. Kwa hivyo bwana Henry, Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako, tafadhali muongeleshe, mwambie.
Yeah. Okay, Agnes,
Yeah.
I love you sweetheart.
Mhm.
Na ningependa tukae chini tusuluhishe hiyo maneno, tuendelee kuishi kama bibi na bwana.
Mm.
Okay, haya Agnes.
Yes.
Hebu ambie bwanako maneno ya mwisho tukimalizia, muongeleshe.
Hello,
Hello.
my dear.
Yes, sweetheart.
Kwambia hivyo, nakupenda sana.
Yeah. Yeah.
Wewe mwenyewe unajua nakupenda.
Yeah.
Tabia tu ndio hutaki kurekebisha.
Okay.
Ukirekebisha mambo yatakuwa mazuri.
Wow.
Okay. Sawa, sweetheart. Tarekebisha.
Okay, umesikia Henry vile umeambiwa unapendwa, lakini hayo mambo ndio lazima urekebishe. Ukirekebisha basi mke wako ataendelea kukupenda hata zaidi.
Okay, sawa. Nashukuru Gidi, nitarekebisha.
Umeridhika bwana Henry? Umeridhika?
Nimeridhika.
Umeridhika?
Nimeridhika kabisa.
Okay, kwa hivyo ningependa kushukuru sana na pia ningependa kushukuru sana Agnes. Agnes, asante sana kwa ujasiri wako wa kuweza kuzungumza na Radio Jambo.
Yes.
Mimi nawatakia ndoa yenu kila laheri, na naomba mtakapozungumza mfanye maombi kwanza ili mazungumzo yenu yawe shwari, ama vipi?
Ah, hapo poa.
Sawa.
Asanteni sana na Mungu awabariki eh?
Sawa.
Asante.
Amen. Thank you so much. Asante sana.